Hii ni kwa ajili ya wale ndugu zangu ambao wanaweza kumaliza stress au wana handle stress bila kunywa pombe, bila kuvuta bangi, bila yani wewe stress yako unaihandle wewe na Mungu. How do you do that? Wengine sio kwamba hatusali, tunasali sana tu. Na lakini saa nyingine inakuwa it's too much. Ama kwa sababu nyie mko na vizuizi. Maana si wengine tuseme ni jembe moja. Yaani sisi ndio baba, sisi ndio mama, sisi ndio kila kitu kwetu kwenye maisha yetu. Yaani kuna si wengine ambao tukifa hapa labda tutaliwa labda na paka wetu ama mbwa wetu, labda na mwanaume wetu, lakini wakusema wale wakutulia sana kwamba nitalia hakuna. Yaani sisi ni wale ambao tukizikwa tunazikwa ndani ya wiki, watu wanasahau. Siku hiyo hiyo baada ya kuzikwa watu wana. Kwa hiyo wengine stress zetu tukijaribu hata kuambia marafiki zetu wanatuchora, labda unakuta tu ile tumechokwa na kuambia watu shida zetu kabisa. Kwa najiuliza nyie ambao mnakaa mnaweza kuhandle stress bila hivi vitu viwili au vitatu na mengineyo mengi, mnawezaje? How do you do that? Yaani unakuta mtu amekaa anahimili stress kama mwanaume, mdada, hauna wa kumsema, hauna wa kukaa naye, hauna kufanya nini, unakaa tu unahimili stress. How do you do that? Hem, tuambie, hebu shusha comment yako hapo, sema mimi nafanya hivi na hivi, na wengine wasaidikike, maana mimi naamini kwamba pombe ndio chanzo cha kuongeza stress. Mimi nakumbuka nilipokuwa nalewa sana, nilikuwa nikilewa nikipata stress nalia, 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 nalia tu, nalia, nalia, nalia. And then yani hivyo inakuwa kama ina marinate ile stress, inakuwa kama yani I don't know, but ikishakata and then regret zinakuja. Regret zikishakuja unaanza kujuta. Kwa nini uliruhusu stress ikukamate ukaenda ukanywa pombe? Inakumaliza hela, inakumaliza marafiki, inakumaliza afya, inakumaliza nguvu, inakumaliza focus. In short, inakudestroy everything kama ukiwa unakunywa pombe ukiwa na stress. Kwa hiyo nyie wengine ambao mnakuaga mna handle stress zenu na akili zenu timamu, mkiwa mnaomba, maana mimi kwa kweli uniambie nifunge, kusema kweli mimi ni kitu ambacho kimenishindaga, siwezi kufunga. Siwezi kufunga. Sikia mtu nimefunga siku 6, siku 7. Yaani katika kufunga zile siku 7, ile katikati pale siwezi. I am not capable of kufunga. Sijui kufunga. Na hata ukinifundisha na kuapia nitakula. Lakini naamini kuna njia nyingine tu za kuomba au kufanya kitu. Labda kama wewe ni Muislamu unaweza ukasema wewe una handle vipi bila hizo stress. Mazoezi unafanya, wengine ndio hivyo tena. Yaani it's too much. How do you guys handle stress without alcohol? That is my question.